Yeah. Mambo vipi wa Tanzania, Wabongo, na wapenda na mnanipenda. Yes, nimekuja leo kuzungumzia habari ndogo tu ya Zotero. Zotero ni nini? Ukiniuliza Zotero ni nini, nadhani utakuwa unanionea, hata mwenyewe sijui Zotero ni nini, lakini kwa namna moja ama nyingine nimefundishwa na watu na nikaelewa jinsi ya kufungua akaunti ya Zotero, na leo niko mbele yako hapa. Hii video inakuhusu wewe ambaye hujafungua au umefungua lakini hujui, ulikalili tu procedure. So leo hii video inakuhusu jinsi ya kufungua Zotero. Kufungua Zotero lazima uwe na internet connection, lazima uwe na browser ya kufanya ufungue hichi kitu. Browser inamaanisha kitu kama Opera Mini au browser ya simu kama Chrome kama unatumia simu. Sasa hii video ni special kwa watu ambao hatuna PC ila tunategemea simu kufanya vitu vyetu vingi sana. Hii ni simu yangu mimi Tecno H6, unaweza kaangalia chap. Yes, hii ni Tecno H6 na sio browser, sio computer yoyote. So hii hapa naweza nikafungua akaunti yangu mimi ya Zotero moja kwa moja. Sasa nafanyeje? Ndio nataka nikuelekeze na wewe ujue unafanyeje. Fungua browser either hii au fungua browser either UC browser au either Opera Mini au yoyote ile. Sasa kwa kusave muda nitatumia Opera Mini hii hapa. Hii Opera Mini nikifungua itaniletea vitu vingi vya kufungua. Umeona sehemu hii hapa, hii sehemu ndio ya kusearch au ya kuandika chochote kile ambacho unataka uende ufungue page yake. Mimi kwa kuwa nataka Zotero leo nitaandika moja kwa moja Zotero log in, log in, Zotero log in, then una search. Ukiandika Zotero login kisha search, subiri network ifanye yake, then network ikishafanya yake ndo utagundua nini unafanya. Sasa yes, imeshakuja Zotero login ni hapa. Ukitaka ku download nitafute mimi, nitakuelekeza. Hii video ni fupi sana kuelekeza jinsi ya ku login. Nenda kwenye Zotero login. Kumbuka hii ni simu yako, sio PC wala sio nini. Ya, moja kwa moja itakwambia inataka login, username na password. Okay? Sasa mimi kama mimi akaunti yangu nitaingia kwenye akaunti yangu ili nikuelekeze na wewe jinsi ya kuingia. Kama ushafungua hii account, andika Alfan, no, andika email yako. Mimi naandika email yangu hapa ambayo ni alfanmnyaluze@gmail.com na password naandika password zangu hapa, na wewe utaandika za kwako. Yes, na wewe utaandika za kwako hapo ili mambo yakae vizuri, uingie moja kwa moja kwenye akaunti yako. Yes. Kumbuka moja kwa moja hii ndio ile akaunti yako ya Zotero na upo na login. Hapa ukitaka kuandika remember me unaweza kaandika, au ukitaka unaacha. Moja kwa moja hapa chini utaona sehemu imeandikwa log in to Zotero. Kumbuka umeandika password zako, kumbuka umeandika email, umeandika na password, malizia kwenye log in to Zotero. Iache network ifanye yake, then utaona moja kwa moja. Yes. Ukiona hapa, unaona imeshafunga tayari kwamba login to Zotero hii hapa imekubali, imekubali, imekubali. Ya, imekubali. Sasa ukitaka kuona vitabu vyako, ukitaka kuona kila kitu ambacho ulikisave, nenda kwenye fungua Zotero hapa juu. Kumbuka hii ni kutumia simu na sio PC. Nenda kwenye my library. Umeona hapa? Kwenye library ndio maana vitabu vyote ambavyo umevisave vinapatikana. Fungua my library. Yes. Ukiona my library tunasema ndiko items, tags. Yes, unaweza kufungua vyovyote vile, labda collection, items au tags. Sasa hii video ni rahisi tu, mimi nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kufungua akaunti ya nini ya Zotero. Sasa nashukuru sana kunisikiliza. Kwa maswali yoyote umeshindwa kufungua au umeshindwa kufungua password, umesahau password, unataka kurecover au huna kabisa, huna Gmail wala huna password, hujui chochote, nitafute namba yangu ya simu nitakuachia. Andika 0768 27 17 90. Nadhani ni hivyo tu. Na nadhani na knowledge kubwa kuhusu habari ya Zotero. Kwa hiyo usijali, usisite kuniuliza na kunishirikisha. Asante kwa kunisikiliza na hii video ni yako. Kwa maswali yoyote, kwa msaada wowote, napatikana Makumira sehemu yoyote, provided namba yangu umeipata, muda wowote nitafute. Yes, na hivyo ni hivyo hivyo tu. Naitwa Power Nyalusi au ukipenda niite Mnyaluze Mnyalunga. Bye bye na nawatakieni Zotero njema.